Bana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za kimichezo ambazo zinaendelea kujitokeza katika ardhi ya nyumbani Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Nipo na Emmanuel Mwayombo. Mwayombo, mambo vipi?
Iko poa.
Shwari?
Unyama.
Kumekucha.
Kumekucha.
Na makucha yake.
Kama wale jamaa wanaosema ubaya ubwela.
Sasa bwana Mwayombo, katika vitu ambavyo nimeona mtandaoni kwenye peji zako, mitandao yako ya kijamii, nimeona kwamba umeposti kuhusiana na ishu ya Elie Mpanzu. Na umesema kwamba Elie Mpanzu anajiunga na klabu ya Simba. Hili hebu tuibie kwanza hii siri.
Bana, jana mchana nilikuwa na chati na wakala wa Mpanzu wa kuitwa Papida. Nikamuuliza issue vipi kuhusu Mpanzu? Akanitumia picha ya Mpanzu yupo Belgium kwenye uwanja wa ndege. Nikamuuliza hii safari ya wapi? Akanambia Tanzania. Akanambia Mpanzu anakuja Tanzania. Mpanzu anakuja kufanya mazungumzo na Simba. Mpanzu anataka kujiunga Simba. Kwa mimi nikatulia na ile picha, nikakaa kimya kwa muda mrefu sana. Na ndio maana usiku nikaipublish, nikaandika Mpanzu Simba uhakika. Ya, nilikuwa na maana yangu na nilikuwa na uhakika kwa sababu nilikuwa nimeshafuatilia. Yaani ishu kubwa sasa imebaki mikononi mwa uongozi wa Simba wenyewe. Wamemtaka mchezaji kwa muda mrefu, sasa ni nafasi yao kuwapa furaha mashabiki wao. Lakini mimi kama mimi nilikuwa najiamini sana, ni tangu mwanzo, ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 9, wiki mbili zilizopita, niliandika, nilirekodi video kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Nikasema Mpanzu atakuja Simba msimu huu. Asipocheza Simba nipigwe. Nilimwambia nipigwe. Kwa sababu nilikuwa na wakati naanza kusema hivi, nilikuwa najua tayari Simba wamerudi kwa kasi sana kuwania saini ya Mpanzu. Kwa sababu nilikuwa nimemuuliza mtu anayemsimamia Mpanzu kipindi kile, akanambia dili linaenda vizuri. Japokuwa hata wapinzani wao wa mjini hapa pia waliingia ingia upande huo. Kuna yule wakala alimpeleka, yule dada alimpeleka Feitoto Azam. Wakamtumia kwa sababu
Yupi huyo? Jasmine Rado.
anaitwa Jasmine. Yes, yeah, walimtumia pia. Na connection ilikuja vipi? Mpanzu alikuwa Ubelgiji. Ubelgiji alikuwa na mtu mmoja anaitwa Oden ambaye niliposti picha jana usiku wa pote uwanja wa ndege. Yule Oden ni rafiki yake na Papida. Kilichotokea baada ya Mpanzu kufeli majaribio kwenye klabu ya Genk, Oden alikuwa anataka kumzunguka nani? Papida. Amchukue Mpanzu awe mchezaji wake jumla, ampige chini, afu baada ya hapo ile biashara ya Mpanzu aisimamie yeye. Ina maana yeye ndo aamue Mpanzu anaenda timu gani. Umeona kilichokuwa kinatokea? Baada ya hapo sasa wakamfuata dogo wakamwambia bana, 1 2 3 kuna timu itaweka pesa nyingi sana kuliko Simba. Kwanza Simba haina hela, sijui nini na nini. Si unajua ile ili umpate mtu. Dogo akasemaje unajua? Akamwambia bana, Simba wameonyesha kunitaka mimi tangu mwanzo. Yaani Simba wameonyesha kunihitaji mimi kwa muda mrefu, wameweza kuniscout muda mrefu. Wamekuwa wakinitaja sana. Kwa mimi sehemu pekee ambayo naamini naweza nikaenda nikapata heshima ni Simba. Ya, kwa ndio kilichotokea, na ndio maana kijana jana akala mwewe kuitafuta ardhi tukufu ya Tanzania.
Amefika?
Ya, usiku wa manane. Kwa taarifa nilizozipata mimi kutoka kwa Papida, anatua Bongo usiku wa manane.
Kwa hiyo ametua au atatua?
Ya. Yaani Mpanzu ametua Bongo.
Yupo.
Ya, Mpanzu yupo Bongo. Mpanzu amefungiwa tu huko. Watu wanaandaa sherehe zao huko. Unajua Mpanzu mashabiki wa Simba walikuwa wanamhitaji kwa nguvu sana. Na ndio maana mimi nikaamua kulifuatilia, yani nikaamua kulivalia njuga hii deal, yani nikaamua kuingia ndani sasa, na mimi nikajikuta naanza kuifuatilia kwa sababu nilikuwa naona mbona ni mchezaji anaye trend kuliko wote. Yaani mchezaji haja hayupo, anafanya majaribio Ubelgiji, ana trend kuliko wachezaji wengine. Nikasema kwa nini simfuatilie Mpanzu? Kwa nini simfuatilie huyu Mpanzu ni nani? Mpanzu ni nani huyu? Nikaingia chimbo. Ndio nikabahatika kukutana na wakala wake.
Papida.
Yes, Papida. Nikabahatika kukutana pia na watu wengine ambao wanamsimamia Mpanzu. Watu wengi wanasema Mpanzu mchezaji wa AS Vita. Mpanzu sio mchezaji wa AS Vita. AS Vita aka timu ya kanisa. Unajua ile historia ya AS Vita ni timu ya kanisa ile.
Sasa sio wa AS Vita kivipi wakati alikuwa na mkataba nao na akaondoka kwenda Ubelgiji akitokea AS Vita?
Kwani Chadrack Boka alikuwa na mkataba na Lupopo? Si nilizungumza hapa pia Bwigane TV nikamwambia Chadrack Boka ni mchezaji wa Real Kinshasa. Si mwisho wa siku Yanga wamelipa kwa Real Kinshasa ndio wamepata ETC. Basi hata Mpanzu alikuwa AS Vita kwa mkopo. AS Vita alikuwa anacheza kwa mkopo.
Timu yake ni
Yeah. Inaitwa Adventure.
ndio timu yake.
Ndio timu yake. Yaani Adventure ni timu ambayo inamilikiwa na tajiri mmoja huko Kongo, ni mshauri wa rais wa Kongo. Rais wa Kongo anaitwa nani? Felix ama Emmanuel?
Tshisekedi.
Yeah, sasa Adventure ndio timu inayomiliki.
Kwamba huyo mshauri wa Rais Tshisekedi ndo anaimiliki hiyo timu.
Yeah, Adventure na ndio inayomiliki Elie Mpanzu. Kwa Simba anafanya biashara na Adventure, sio AS Vita. AS Vita hawana haki yoyote. Kwanza nikwambie tu kwenye kikosi cha AS Vita, katika kikosi kizima ukiona mchezaji wao utakuta mmoja au wawili. Mpira wa Kongo ni tofauti na mpira wa Tanzania. Mpira wa Kongo klabu nyingi zinamiliki wachezaji ambao sio wao. Yaani kuna watu wanawatengeneza wachezaji, mfano mimi yani mfano sisi Bwigane TV tuna kocha wetu wa Mabibo Foundation anaitwa Walter. Ya, sasa pale Mabibo Foundation tunatengeneza wachezaji. Tukishatengeneza wachezaji wakiwa wakubwa, tunawapeleka Azam, tunawapeleka Prisons, tunawaambia sikilizeni, mkimuuza mnachukua 70%, si 30. Lakini huyu mchezaji atakuwa kwenu kwa mkopo. Kila mwaka labda mtatulipa dola 10,000. Mwanzo, yeah, dola 10,000 ili acheze kwetu. Ili mchezaji acheze kwenu. Mnapopata bei, mnapomuuza, sisi tunapata 30% tu. Nyinyi iliyobakia mnachukua. Ndio kitu ambacho kipo kwenye mpira wa Kongo. Chadrack Boka alikuwa FC Lupopo kwa mkopo wa miaka miwili, anatoka kwenye klabu ya Real Kinshasa. Ndio maana akasababisha mgogoro. Haya, unakuja hawa kina Juma Shabani na wajua hawa. Wote hawa ni wachezaji ambao wametokea Real Kinshasa, Real Kinshasa. Wapo nyota wengi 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 wengi. Kuna huyu bwana mdogo ambaye ameleta mgogoro juzi hapa. Anaitwa, alikuwa anahusishwa na kuja Yanga pia. Kinzumbi Philippe, ambaye dili lake limebuma kule Uarabuni, mbidi arudi wapi?
Philip Kinzumbi.
TP Mazembe. Yule ana mkataba wa TP Mazembe mpaka mwaka 2025, lakini timu inayomiliki yani kihalali ni Real Kinshasa. Unapata picha hapo? Kwa kuna wachezaji wengi sana Kongo, kina Glody Likonza, Real Kinshasa. Yaani wachezaji wengi unakuta, yani ule bosi yeye kaweka ana wachezaji anakuletea kwako, unasaini mkataba au utamlipa, labda utalipa. Atakuwa anacheza kwako kwa mkopo. Una sign night pia mkataba, pia mchezaji anakuwa na mkataba na wewe. Kwa ndio kitu ambacho kinatokea kwenye scenario za Kongo. Ndio maana usajili wa Kongo mara nyingi sana wachezaji wao unakuwa na utata kwa sababu mpira umeshikiliwa na watu. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni mchezaji wa Adventure. Umeona? Ambaye alikuwa AS Vita kwa mkopo. Na wakala aliyemuona Mpanzu ni Papida. Papida katika kuzunguka zunguka huko mtaani, siku moja alikuwa anaenda kuangalia ligi za madaraja ya chini, akamuona Mpanzu anacheza akiwa kwenye ligi daraja la 3 na kikosi cha Adventure. Baada ya mechi akamuita akamwambia, bwana mdogo, mimi nataka nikufanye wewe kuwa star. Utanifanya vipi? Utafanyaje mpaka mimi niwe star? Akamwambia, wewe niachie mimi. Wasiliana na watu wa timu na ile timu yake. Yes, akaondoka. Akaenda AS Vita. Akamwambia, bwana, kuna kijana mdogo nimemuona akija hapa atautwanga mwingi sana. Akampeleka pale. Mwanzo wakamkataa, wakasema huyo hamna kitu. Baada ya mwezi dogo akarudi na akawasha moto, wakamchukua. Kumchukua msimu uliopita akaja kucheza ligi, kumpa nafasi tu, walete. Walete. Mwisho wa siku Simba nao ndo wakaanza kumuona hapo Mpanzu. Kwa hiyo ndio historia ya Mpanzu ipo hivyo. Alitoka Adventure ligi daraja la 3, akaenda timu kubwa ya AS Vita, akaenda kushiriki michuano ya kimataifa. Pata picha hapo sasa, unaona Salumu, mpira wetu na wao ni tofauti sana. Zetu talent inatengenezwa mtandao, yani mtaani kuna sasa sana Mabibo Foundation Football Club wanacheza ligi za chini huku. Itoe mchezaji ambaye ukimpeleka Simba anaanza first 11. Yes, ndio kilichotokea. Ndio Kongo ni kitu cha kawaida. Kuna vijana wengi sana Kongo, kwa sababu unajua Kongo watu hawasomi. Yaani Kongo wanaimba muziki ndio kitu cha kwanza. Yaani muziki na football ndio vitu vya kwanza. Watu wanacheza sana. Yaani Kongo ni mpira, mpira, mpira. Kwa sababu ukizungumzia Kinshasa ina watu zaidi ya milioni kama 19 20 huko. Ni wengi sana wanaishi pale. Kwa ile mitaa mingi watu wanacheza mpira, mpira, mpira. Ndio kitu ambacho kimetokea. Vijana kama hao wanatokea, unakuta wanakuwa na kipaji kikubwa. Mtu atashangaa, kwani Max Nzengeli ana kipaji kikubwa?
Baleke, sijui nani nani nani. Wale wachezaji wanawatengeneza kutoka huku mtaani, wanawapika huku mtaani, wanacheza mashindano mengi makubwa. Ndio maana kwenye ligi ya Kongo ni kawaida kumuona kijana mdogo ana miaka 16. Kuna bwana mdogo yupo pale ana miaka 16 ambaye pia Simba waliambiwa wamsajili. Wao wenyewe wakanani waka kama hawakuwa tayari hivi. Nasikia
Sawa, ngoja nataka nikuulize swali. Kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba safari ya Elie Mpanzu mpaka Simba kumfahamu na timu nyingine pia kumuona, safari yake imekuwa ni fupi sana.
kabisa kabisa, kwa sababu misimu miwili iliyopita alikuwa anacheza ligi ya madaraja ya chini, akapata nafasi kwenye timu kubwa ya AS Vita, akaonyesha uwezo wake pale. Leo hii Afrika inamfahamu kwa sababu achana na kuna timu kutoka Algeria zilikuwa zinataka saini yake pia. Kuna timu kutoka Algeria walikuwa wanataka kunasa saini yake pia. Lakini bado watu ambao wanamsimamia wameona sehemu sahihi kwake ni Tanzania. Na inawezekana wana target sababu amefeli Ulaya, lakini hajaanguka na umri wa miaka 22. Anaweza kaja Simba akacheza miaka miwili tu. Mwaka wa kwanza atajitafuta, wa pili akaperform ile performance ya juu. Si wanaweza kumpiga bei tena Ulaya. Wanaweza kumuuza, au kama sio Ulaya utasikia kina Mamelodi. Na uzuri wa Simba hawambani mchezaji. Ukiwa Simba wewe kuuzwa ni kitu cha kawaida. Simba akiamba bana huyu mchezaji labda walimnunua milioni 300. Amekuja mtu amefika bilioni 2, wanakuachia nenda, kwa sababu wanajua ni biashara. Kwenye mpira kuna biashara. Yaani mwisho wa siku kwenye mpira sehemu yoyote ile lazima kuwe na faida. Yaani lazima kuna matimu ambayo wenyewe yanaweka sana pesa. Unaona kwetu kina Mamelodi, Mamelodi ametumia sio bilioni 6 sio ngapi kumnunua yule mshambuliaji anaitwa nani? Anaitwa Sales yule ambaye Brazil yule. Unakuta Al Ahly anatumia sio bilioni 4 ngapi. Hiyo uwezi, yani hilo gap litaendelea kuwepo miaka yote. Yani kuna timu ambazo zina msuli. Ndio maana hata Ulaya ukienda unakuta kuna kina Real Madrid, kuna PSG, kuna kina Manchester, kina Man City, kina Liverpool, sio kina nani. Yani hao kutoa paundi milioni 60, 70, 100 ni kitu cha kawaida. Alafu kuna hao kina Benfica, hujui hata wananunua mchezaji shilingi ngapi, wananunua mchezaji yule milioni 1, yule milioni 10, milioni 4. Lakini yule mchezaji ukikaa naye misimu miwili wanampiga 100. Ndio kitu ambacho mpira umejigawa hivyo dunia nzima.
Kwa maana hiyo akina Real Kinshasa, akina Adventure hao ambao ndio timu ya Mpanzu unawalinganisha na akina Benfica sasa kwenye biashara za msoka.
Yani wameshabobea huko. Yes, wanatengeneza wachezaji kwenye timu. Yani wao kazi yao ni kuscout wachezaji na kuwapiga bei. Hata vile vile timu zetu hapa inawezekana Simba nikailinganisha na Benfica pia. Kwa sababu Simba sokoni haiwezi kushindana na Mamelodi. Simba sokoni haiwezi kushindana na Wydad wakiamua. Simba sokoni haiwezi kushindana na Al Ahly ama Esperance Sportive de Tunis. Yani wale wakisema tunamtaka huyu mchezaji na Simba akasema namtaka huyu mchezaji au Yanga akasema namtaka huyu mchezaji, wote wale dau watakaloweka Simba hawezi kuweka. Ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu. Ndio maana huwa nashangaa sana nikiona klabu inaletewa ofa wachezaji, watu wanataka kununua mchezaji inakataa. Yaani wanaona mimi kwangu ni kitu cha ajabu sana. Mpira ni biashara. Mpira ni biashara. Timu ambazo zinagoma kuuza zenye uhakika wa kutoa CAF Champions League, sio kombe la shirikisho. Lakini Wydad yule pale unamuona, Wydad anauza wachezaji na anatoa hilo kombe. Wydad akichukua ubingwa, yani anatengeneza timu, wachezaji wakikliki kwenye mfumo wamekaa vizuri, anapiga bei. Sasa kwani hakuna faida? Yani mpira ni biashara, kwa lazima ijizungushe yenyewe, tengeneza pesa kupitia mpira.
Sawa, nani ambaye anapaswa kupongezwa endapo dili la Elie Mpanzu likakamilika kwenye kikosi cha Simba? Nani ambaye mashabiki wanapaswa kumuimba ama kuimba jina lake kwa sababu wamemlilia sana Mpanzu?
Kuna Mo Dewji, bosi mwenyewe mtoa pesa, Try Again. Unajua Try Again mwanzo ndo alianza kufukuzia hii deal. Kipindi kile watu wanaenda wanasema sijui fulani ameenda Kongo, uongo, alikuwa anaenda Try. Ya.
Kwa hiyo Try Again amehusika kwa asilimia nyingi sana dili kukamilika.
Amecheza pati kubwa sana kwenye hii issue. Amecheza pati kubwa akishirikiana na hivi ni rais wa heshima ama mwenyekiti wa bodi? Mo Dewji.
Rais wa heshima klabu.
Mo Dewji amecheza kwa yani kwa kiwango chao cha juu sana, yani wamekabia juu. Na watu wanajiuliza Mpanzu atacheza wapi? Mpanzu anakuja kuwa winga pale kwa sababu Jinchal Awa anacheza nyuma mshambuliaji kama namba 10. Mpanzu ana enjoy pia kutoka kushoto ama kulia.
Upande wa kushoto wa Joshua Mutale sasa SGR.
Sasa kuna mtu hapa analiwa kichwa. Kuna winga mmoja hapo ataenda kuliwa kichwa.
Atakaa benchi sasa.
Atasubiri Labda aombe Mpanzu naye asiwashe moto, lakini ule moto wa AS Vita kiuleta hapa. Watu wataimba sana.
Sawa, sasa sheria zipoje za Usajili, kwa sababu tunafahamu kwamba dirisha la usajili limefungwa, lakini unasema kwamba Mpanzu anaingia Simba. Kwa maana hiyo atasubiri sasa mpaka dirisha dogo ndo aweze kusajiliwa.
Yani atasaini mkataba mapema, lakini kuja kuichezea Simba itakuwa ni Januari. Si umesikia juzi juzi tu hapa watu walisajili mchezaji ule kabla dirisha halijafunguliwa. Ni kitu cha kawaida. Atakuja kucheza Januari, atasubiri dirisha dogo. Lakini Fabrice Ngoma ama Ayubu mmoja atapewa, itabidi ampishe Mpanzu.
Kwa maana hiyo Simba hata wakifuzu makundi basi hawawezi kumtumia Mpanzu ya kombe la shirikisho.
Sa kwa sheria za CAF nafikiri zinaruhusu, wanaweza kumsajili kwenye ile michuano ya makundi atakipiga kwenye hizi mechi za kimataifa, anaweza kucheza huko, ila kwenye ligi ya ndani sasa itasubiri Januari. Yaani dirisha dogo, anaingia na utwanga, maisha mengine yanaendelea.
Bwana huyo ni Emmanuel Mwayombo. Tumetumia dakika takriban 15, ametupa interview kuhusiana na Elie Mpanzu, lakini ametuambia kwamba hata akija pale kwenye kikosi cha Simba basi nafasi yake ya kucheza ipo. Mwayombo, mimi nikushukuru sana.
Poa poa.
Asante sana.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela au nyie hamuogopi? Hivi ipi kali hapa?
Utajua mwenyewe.
Ubaya ubwela, nyie hamuogopi.
Shukrani sana.
Poa poa.